Hello from the other world. Today we are hiking the most epic Mount Longonot. Did you know that Mount Longonot is a stratovolcano located southeast of Lake Naivasha in the Great Rift Valley of Kenya, Africa? As we all know, the Great Rift Valley is the greatest valley in the world. We had to stop over for some photos and video. As you can see, the Great Rift Valley offers beautiful sceneries. And if you are traveling from Nairobi to Mai Mahiu, this is the best place for stopover. The Great Rift Valley is a series of contiguous geographical trenches, approximately 7,000 kilometers, which is equivalent to 4,300 miles in total length, that runs from the Bekaa Valley in Lebanon, which is in Asia, to Mozambique in Southeast Africa. As you can see, we decided to appreciate our culture by dancing. Thank you so much, the instructor, for showing us some traditional moves and modern moves at the same time. Now I understand when you enjoy the moment, time flies. Now it's time to say bye-bye, the Great Rift Valley, off to the Italian Church. They say it is the oldest church built by the Italians. A lovely little church which is the smallest in Africa and the smallest in the world. This Catholic church was built in 1942. Without forgetting, it is also known as the Travelers Church. So we decided to go there and have a word of prayer before proceeding to the next destination, which is Mount Longonot. Before we started hiking, we did some warm-ups guided by our instructor. Just a reminder, Mount Longonot, it is thought to have erupted in the 1860s.
Its name is derived from the Maasai word Olonongonot, meaning mountains of many spurs or steep ridges. After some warm-ups, we were ready now for the hike mode. Thank you so much for our instructor. You did your best and a good job. Congrats.
Unajiita aje bro?
Mimi
Eh.
lakini
Eh.
lazima ni
Hebu tuone hiyo yenye umepiga. Hebu tuone.
Haijachukua.
Uko umeshika mlima? Oh. Kweli kweli. Saseni mnasema aje?
Hi, we're about
Tunafika huko ama tufiki?
Lazima.
Dakika ngapi? Dakika ngapi?
Ah, give us a few minutes.
Eh?
What do you mean?
One step hivi tumefika.
Mnaambia nini watu wa Nairobi?
By the way, you guys, come chill.
Join us, join us. Next time. Mpigie simu mwambie akulete. Na ulete rafiki yako.
We started our hiking at around 9:45 a.m. to the rim of Mount Longonot. As you can see, people are very energetic and ready to hike Mount Longonot. I understand I am a hiking veteran. I have pushed myself across thousands of kilometers looking for answers that only make sense to me. From Nairobi City to Mount Longonot on a trail of 90 kilometers long, discover the secrets of self-respect and personal ability. On the way, however, I paved the way for other hikers who will only arrive after me. All the way uncovering secrets of my own. The career of long-distance hikers are not long-lived. On my last hike, I needed to discover the final answer. Whatever answers I found, one question remained uncertain. Why do we hike? The best thing in hiking, you interact with nature one on one. Nature is a perfect in every single way, and it is amazing to be able to be out here. And Be a part of this ecosystem that is just absolutely uninterrupted at all. Earth, our home, the place of our history, a tiny point in time which ticks towards one's own demise. It is slow enough to allow the birth of the most beautiful thing in the universe, which is life. That is life, is nature. We have grown and strangled from it both collectively and individually. With every new time I venture into the wilderness, I feel as if I am returning to the place I belong. It is fundamentals, not just for my own good, but for the good of my environment, that I discover myself, that I see myself as nature. I am nature and can only find myself as part of it. Finally, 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 we were at the top of Mount Longonot, elevation 2560 meters. As you can see at the top of Mount Longonot, you can see the peak over there. The elevation of the peak is 2776 meters, and we just need to go around the rim now. Before going around the rim, I found a dancing community, the hikers communities at the top of the rim, and we decided to do our African style. Then I discovered that man is not man without other people. Warmth, togetherness, wonderful lives and stories in the world. People respect each other more. They listen more. They love each other more. Man in the wilderness achieves purity, his most sincere self. With people like that, I feel purpose and kinship again. I belong to the community and finally don't feel the need to escape it. That is big. Time is blessing or curse. It marches on relentlessly and continuously, reminds us that we are not forever, that we are not eternal. Like a pendulum, it swings above our heads. Life nowadays seems to take away the blessing of time, leaving only its dark side. Life should be slow. It should be giving us time. There is something precious. Life in the wilderness provides exactly that. Slowness. Focus on what matters. Here, time is a partner whispering not to be afraid of impermanence. You get time to really think about life.
So much things on your mind, but out here you have just like the whole day, just views and silence and nature, animals, everything, but nothing else that clutters the mind. Everyone out here has kind of made the same sacrifice to be out here and are on the same wavelength. And I guess just the people out here really like restore my faith in humanity. The wilderness gave me satisfaction of a sip of water, the smell and taste of food. Yeah, the joy of cool wind blowing. That type of well-being we can also call gratitude, from which we have been inoculated by over indulgences of modern living. Gratitude changes me, heals me, makes my mind healthier. The gloom weight Depression and oversaturation of everything implanted into my mind. The wilderness heals with its austerity. Life is a gift in which I need to inject enhancers, the flavors, colors, and smells of my origins, because I am the universe in the atom of humanity, an assemblage of molecules uniting the chaos of the Big Bang and the order of life, conscious, weak, and powerful at the same time, completely split but perfectly unique. That eternity is my life, and I will make every effort to carve out of it the best possible monuments. Without much a say, we are at the top of Mount Longonot. As you can see, this is the tallest, the topmost point here at Mount Longonot. You can see the altitude, which is the same as elevation, 2780 meters. This is the place called Kilele Ngamia. I don't know why they called it so, but it's true. This is the Ngamia Kilele. Yeah, thank you guys for your support. It's not easy to be at the top of this difficult mountain, but it is through your support and the psyche and everything. Thank you so much. I like the view. You can see this is one of the best views you can get while on the top of Mount Longonot. You can see there is a msalaba ya, acha nitumie Kiswahili. Unapofika katika kilele cha Mount Longonot utaweza kuona msalaba ambao uliwekwa humo juu. Hapa ndo utakuwa unajua kweli kwamba uko juu ya Mount Longonot. Hii msalaba iliwekwa kitambo sana, lakini ijakaa miaka vile. Hizi ndo ishara mbili za kuonyesha kuwa uko juu ya Mount Longonot. Hiyo msalaba na hiyo kilele ngamia. Those are the two things zenye zitakuonyesha kuwa umefika kwenye ulingo wa Mount Longonot. Sasa ni wakati wa kushuka Na hapa ukiwa uko juu kushuka ama kuteremuka, unateremshwa na gravity because wewe unaweza kataa ama huwezi kuwa unataka kubali kushuka, but ukijaribu kutembea kwa upesi utakuwa unavutwa na nguvu za force of gravity. Kweli kweli unaona jinsi ambavyo tunateremka hapa si kupenda kwetu, bali ni hizo nguvu ambazo zinaitwa force of gravity. Asanteni sana, nitaendelea kuwapa mengi ambapo nitakaposimama basi tutaashiriana tena. Basi tuendelee kuangalia nice view of Mount Longonot, ambapo ukiangalia wasahau hadi shida zako, wasahau mahali penye umetoka, kwa sababu ya kupea another thinking experience yenye ni mzuri sana pia. Utafurahia, utafurahia, utafurahia sana ukiwa kwenye mlima wa Mount Longonot. Mount Longonot kwa kurate imekuwa rated as a difficult mountain to hike kwa sababu ya njia zake na mahali ambapo unafaa kupita si pachache vile. Itabidi utie bidii. Bidii nao lazima uwe nao na ukuwe na higher self esteem. Usije ukakuwa mtu wa kugive up haraka, kwa sababu ukigive up haraka huwezi toboa, kwa sababu kabla ufike kwenye rim, yani rim pale penye tulisimama mara ya kwanza kabla hatujaanza kuzunguka hapo, kabla ufike hapo itabidi utumie nguvu nguvu sana. Ukifika hapo utakuwa unasikia ni kama umechoka, lakini inabidi ujikaze tena ndo uweze kuzunguka rim. Rim unazunguka pia, ukishamaliza basi utakuwa umesema umeachieve kitu mzuri sana, kwa sababu hizi ni vitu za dunia, na ukisha achieve itakuwa part of your history, yani part of your records ama part of your achievements. Na ambapo utakapokuwa unaondoka utakuwa umesikia ni kama mwili iko sawa, kwa sababu utakuwa umefanya zoezi pia pale kidogo, mwili itakuwa imechangamka, pia akili utakuwa umeheal your brain, na utakuwa na unawaza poa kuliko mbeleni ama kuliko wakati ulikuja mara ya kwanza. Ukiondoka hapo utakuwa unaona vitu zikiwa different ama tofauti na mbeleni. Kwa hayo machache, wacha tuendelee kushuka. Tunashuka tukipanda kwa sababu venye nilivyowaambia mbeleni, Mount Longonot ni series of spurs zenye zimejipanga milima vijilima vidogo vidogo. Utakuwa unapanda ukishuka. Wakati eruption ilifanyika mnamo mwaka wa 1860 hapo, tuseme plus or minus 5 years, kwa sababu hatuna uhakika, lakini ilikuwa hiyo mwaka iliacha vijilima vidogo vidogo zimefuatana. Sasa ukiwa hapo utakuwa unasikia wenyewe unapanda unashuka, unapanda unashuka, na itakuwa inakupea the best feeling because this is what we need at some point when umeboeka ama unataka new life. So basi bila kupoteza wakati nimefika kwenye mahali penye nilianzia na nimepata marafiki hapa, tutakuwa tuna ndawahoji kidogo pale, wapeane maoni, tusikie jinsi wame experience hiking katika mlima wa Mount Longonot. One thing at least you should know about the trail people. I love the trail people and I feel like they are more my people than most of the other people I know, if that makes sense. It is the best community I have ever been involved in my whole life. You bump into the people who are like-minded and individuals who share Same passion and the same goals as myself. Yeah. It's an awesome experience to be with people, have fun, and you go home like friends with common agenda, common the same passion, guys. This is the best experience. At least you should try it. I encourage all the youths out there who are doing drugs. You can take your time and at least hike and do something.
Hello guys. Watu wangu wa power, we at Mount Longonot, eh? As you can see, this is the view, eh? Kwa wale wenye tumefika Mount Longonot tunaweza kubali kuwa hapa ndo Mount Longonot, si ndio?
Kabisa.
Mnasema aje? Watu wangu wa power, eh? Ah! Eh! Ah, haya. Wacha tupate tu maoni kutoka watu wa Mount Longonot, eh? Are you ready?
Yes, I'm ready.
What's your name?
My name is Betsy.
Yes.
And my experience at Mount Longonot, it was tough, by the way, getting to the top. It's not easy. Yeah, and I actually got an opportunity to experience the highest point at Mount Longonot.
Yes.
It was fun, and you guys should come and try. Yeah, I came with my two friends. Maybe they have a thing to say.
Yeah, maybe they have something, eh?
Yeah, Raquel.
Hello guys. Can you say something about Mount Longonot?
It's very tough. I'm just taking a rest.
Yes.
Nothing much to say.
Oh, you're so tired. Okay.
Mimi ndo eyewitness.
Grace.
Hi, my name is Grace. Getting to the top, it's really tough, but I'm so happy I did it. Like, you know that feeling of I have achieved something at least. Yeah, it's really nice. You guys, you all should come and experience this because it's really nice. Yeah. Yeah.
Thank you so much, Grace. Evans, do you have something to say?
Mimi ndo eyewitness. Mimi nimeona watu wamekuja. Wamezunguka ile mlima ile.
Ile yote.
Ile. Eh?
Yeah?
Wameenda.
Kweli kweli.
Wachana nayo.
Kabisa kabisa. Can you say something?
Hello, hello. Eish, mambo hapa. This is Caleb.
Yeah.
Nimeenjoy the experience is so nice. You get a fresh air. Yeah, so the experience is good. I'm happy.
Okay.
Yeah, thank you.
Thank you so much. We have other people over here. Hello guys.
Hello guys.
Vipi vipi?
Mko salama?
Tuko salama kabisa.
Hebu tupe maoni bana.
Sasa mimi unaona shida ni gani? Hii kitu imeandikwa sijui 37 meters, sijui 7.2 kilometers.
Gani hiyo?
Ati hiyo naandika 7.2. Ah, hii kitu imeshinda hiyo nambari bana hii.
72.2.
Hey, ai ai ai.
This feel like 30 kilometers.
Kutoka huko chini bana, huko chini. Ai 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 ai, hiyo si 7.2 bana. Hiyo ndo shida yangu main.
Unafaa kuja kuprepare na glucose.
Mutoe hii maandiko hapa.
Uweke glucose, ukuje na glucose na ka energy drink maze.
Ah, hii hapana, hii
Juu it's not easy but maze.
Hii ni ziko mzee. Si rahisi.
Lakini experience ndio the prize.
Mmefeel aje mkiwa huko juu?
Kitu mimi naweza kuambia, make sure you know who you're coming with juu tumepata hadi watu wanalala huko chini. Ni kubaya huko chini bana.
Ni kunoma.
So watch out who you coming with. Usikuje na mtu ovyo ovyo alafu juu mtu, lakini tumefika bana. This is somewhere you want to come.
Lakini bado hatujafika kwa peak.
So
Mmejaribu lakini
Tunajaribu, lakini sasa ndio tunataka kuenda kwa peak pale.
One word for Kenyans. Mnaweza ambia nini Wakenya wako huko nje wenye hawajai hike?
Wakenya wa hike manze, Wakenya watembee, watembee Kenya bana.
Kenya is beautiful.
Kenya is pretty, eh?
Just give us one advantage of hiking.
One advantage is you get to lose more calories, of course. Unakuja una sweat vizuri, manini zinaisha, ma fats zina kama saa hii naenda nikiwa 2 kg less maze.
Sema umepoteza madawa.
Madawa ya kulevya yote Ai, Umeokoka maze.
Imeacha huko. Ushaokoka? Ah, kweli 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 kweli.
Ah, saa huku bana, huku is a good place to be. Unapata kuenjoy the nature, view, kila kitu. It's all beautiful. So make sure kama hujai kuja huku, make sure umekuja.
Okay. Thank you so much guys.
Sasa tuende.
Wacha tuongee na unaitwaje bro?
Naitwa Churchill.
Yes, Churchill. Unaweza ambia nini Wakenya?
Wakuja watembee Longonot, wakate kilo kidogo.
Yes. Kweli kweli. Any advice as in ama compliment? Umefeel aje huko juu, experience?
It's a nice place, though it's tiring, but utapenda.
Kweli kweli.
Yeah.
Thank you so much. Without forgetting the beautiful lady over here. Unaweza ambia nini Wakenya?
Wakuje Longonot wakatembea, wakuje hike.
Ai. Advice tu kidogo unaweza wapea.
People to keep fit and to know their country vizuri.
True, true. Ambia Wakenya wakuwe local art tourist, si ndio? Tourist si ya wazungu, si ndio? Kweli kweli.
Kwanza ukiangalia hapa most of them ni Wakenya, so wakuja watembee.
Yeah. Asanteni sana, muwe na wakati njema. Bye bye guys. Are you good? Aya, random, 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 random. Hey, I have another nigga over here.
Maliza
Are you ready? Ushamaliza?
Mbaya sana.
Unasema umezunguka?
Vibaya sana.
7.2 kilometers.
Very.
Ay, hapana, hapana. Eh?
Inachosha.
Uko sure umezunguka?
Inachosha bro. Alafu huku chini.
Hebu tuambie
Inachosha.
Tuambie ilikuwa aje?
Angalia tu venye nakaa.
To go through. Just check, eh? Kweli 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 kweli. Tumekubali eh? Hebu tupe vile kulikuwa huko.
Track yenyewe iko fiti. But track yenyewe iko fiti, but the only challenge is that kuna kwingine kuko steep sana. Unlike the climb, kuna kwingine inabaki unatumia hadi mkono. As you can see, my hands are so dirty. Ukiona, my hands are so dirty, so unapata lazima utumie mkono kuteremka. It's the same thing. Then there are places that if you miss, wewe umeenda chini. Umekamwaga.
Enye. Asante sana kwa at least umeshare your experience. Tunashukuru sana umetake your time to go around this rim. Thank you so much. Are you happy to be in Mount Longonot?
I'm very much happy. Sasa ni kungoja safari ya kushuka na tunauliza Mount Kenya ni ya lini sasa?
Mount Kenya inakuja very soon. Guys, kama if you are watching me, Mount Kenya is coming soon. Are you ready for Mount Kenya? Acha nisikie sauti. Sauti, sauti. Are you ready for Mount Kenya?
Yes.
Are you ready for Mount Kenya?
Yes.
Are you ready?
Yes.
Eh?
Kilichokuwa na mwanzo hakikosi tamati. Basi muda wa kuteremka kutoka Mount Longonot uliwadia. Basi kama unavyoona, kuteremka si kwa kupenda kwako, bali ni force of gravity zinazokupeleka kwa upesi na haraka zaidi. Kwa kweli kuteremka ndio mahali ambapo unafaa kuwe makini zaidi, kwa sababu kama maybe kiatu chako hakina grips za kushika udongo ipasavyo, unaweza kuwa unapata majeraha pale. Basi tuliweza kuteremka polepole pale kwa upesi kabisa.
Wanafunzi eh! Wanafunzi ah! Wanafunzi eh! Wanafunzi ah! Hii ni shule gani?
Which school is this?
Which school is this?
For bigger.
Eh? Pioneer. Pioneer. Sure.
Yebega.
Ala ala, I like your uniform. Nyinyi wote mko UDA.
UDA.
Uko.
Kwa kweli kabisa nikijaribu kuzoom kamera unaweza ona pale kwa horizon, eh?
Kuna maji pale. That is one of the fresh water lakes. Yani one of the fresh water lakes zenye ziko along the Great Rift Valley. Most of them are very salty, but this one is a very fresh water lake. There is a big difference between a freshwater lake and a salty water lake. So this is one of them in East Africa. There's a few of them in East Africa. So this is Lake Naivasha. It varies from 2 meters to 8 meters depth of while in Lake Naivasha, and it is approximately 150 square kilometers. Lake Naivasha, one of the unique thing about it, it doesn't have an outlet, but it seeps into the ground. Water seeps into the ground, hence maintaining its freshness. So we have other salty water lakes like Lake Nakuru, Elementaita and others along the Rift Valley. So guys, as you can see, tunaendelea kupatana wenzetu ambao wanaendelea kupanda ama kukwea huu mlima wa Mount Longonot. Kwa kweli kabisa wanafuraha wakati wa kupanda, lakini kushuka watakuwa wanatoa kilio pole pole pale. Lakini muda usiokuwa mchache basi waona tukaribia tu karibu kufika kwenye waiting point hapo mahali pa kupumzika kidogo, ndo tuendelee tena. Asua hii ndo view ya hapa Mount Longonot. Wenzetu watoa maoni bado wakisema kweli tuwekewe stairs hadi hapa. Kwa kweli ukiona pia kuna stairs zenye zimejengwa humu. Ndo ukipanga siku ingine kuja kutembelea mlima Mount Longonot, hakikisha kuwa umevaa kiatu kifaacho, umevaa mavazi yafaayo, usije ukavaa mavazi yamekubana, hatuwezi panda mlima. Kwa kweli pia usisahau kubeba maji, jibebe maji ambayo itakusustain kupanda mlima na kuzunguka rima na pia kushuka bado kwetu na maji, kwa sababu utahitaji maji sana. Kwa kweli tukiendelea kuona Mount Longonot, tu karibu kufika kwenye mahali ambapo sasa hizi vijilima zitakuwa zinapungua sasa. As in, tunakuja level yenyewe, lakini ukiona wenzetu pia hapo wamechoka kweli sana, wamechoka kwa kweli, lakini tuendelea kuteremka nao pole pole tukiwa promote tu, at least tuwape support ndo endelee kushuka, kwa sababu si rahisi. Usije ukafanya hiking peke yako, utaboeka. Tafuta marafiki, at least utafurahia mwishowe. Haya, nitaendelea kuwapasha pole pole pale jinsi mambo ilivyo hapa Mount Longonot. Kwa kweli ukiona wenzetu wamefurahia sana, wamefurahia zaidi kukua huku tangu tulipoanza kupanda hadi wakati wa kushuka, kwa sababu ni furaha iliyoje, achievement, usha achieve something in this world. Na pia unatoka ukiwa sawa, una feel mwili iko sawa, unapata usingizi. Kama hujaipata usingizi, ukikuja huku I'm very sure utapata usingizi. Hapa ndo pale mahali pa kungoja wakati unapumzika, unangoja wenzenu at least. Hapo ndo pale mahali unangoja pale, unasubiri, alafu ukishasubiri upate upunge upepo kidogo na kuangalia view ya Mount Longonot, basi unaendelea kuteremuka pia sasa. Nitaendelea kuwapasha pole pole pale tukiwa tunaendelea kuteremka. Unaona watu wanateremka kwa upesi pale, lakini ni nguvu zao pia, kwa nguvu zao.
Kweli kabisa, ukiweza angalia kwa uzuri utakuwa unaona tumekuja kwenye relatively flat surface, kumaanisha tushaondoka kwenye milima na mabonde. Milima na mabonde ambayo iko huko nyuma tushaondoka, sasa tumefika chini. Tunakaribia kupanda magari ambazo zilituleta humu ili tuweze kuondoka kwa utaratibu, tukirudisha shukrani zetu kwa polisi wa KWS. Asanteni sana kwa ulinzi wenu ambapo tulikuwa huko hiking. Without forgetting the authentic fitness and adventure. Asanteni sana, asanteni sana. Without forgetting Naib 254 Safaris, tunawashukuru sana, asanteni sana, asanteni sana kwa service yenu. Alafu bila kumsahau ndugu yangu kwa side ya kamera, maphotographer at Poliko Photography. Thank you so much, thank you so much. We appreciate for what you have done, the good job, and tunashukuru na tunakuombea mazuri. Asanteni sana guys kwa kunisikiliza. Sasa ni safari moja moja kutoka Mount Longonot headquarters, barabara ni untarmacked. Sasa bado tuna view mzuri pale, tunavyoondoka kwa upesi pale. Bila shaka tuliweza karibia kwenye town moja kabisa maridadi hapo Mai Mahiu, ambapo tuliweza kukula kwa kuongeza maji, pia waliongeza maji kwa miili zao. Kwa kweli tunashukuru my fellow hikers, thank you so much. Nawashukuru sana nyinyi ndio mmefanya hii hike ikaweza na ikakuwa sawa kabisa. Asanteni sana. Na dereva wetu pale tunakushukuru sana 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 sana. Thank you so much for driving safely. Ambapo unaona kwenye hii town sherehe bado iko, watu wamefurahia, wameachieve the best, yani wanashukuru kabisa, yani furaha iliyoje kuachieve kupanda Mount Longonot. Finally, finally we are back to Nairobi after a long, long journey. We say thank you so much. Hapa ndo Nairobi sasa tunaingia kwenye CBD. Asanteni sana kwa wale walioshirikiana na mimi kutengeneza hii video na wale pia walioonekana wakiwa wamefurahia, wote tunawashukuru sana, asanteni sana. Mungu aweze kuwabariki. Na kwa ile timu ya the Kenya Wildlife Service tunawashukuru pia kwa ulinzi na kila kitu.
Na pia tunatuma shukrani zetu kwa Authentic Fitness and Adventure. Ukitaka kusafiri kwenda porini ama mahali kwingine, basi wataga longa. Without forgetting Naib 254 Safaris, pia nawashukuru sana, salute kwenu. Na ndugu yangu pale Poliko Photography, thank you so much. You have done a great job. Mungu aweze fungulia milango na upate manufaa kabisa kwenye kazi. Without forgetting my friend Evans K. Mahali popote ulipo, asanti sana, asanti sana, nashukuru, nashukuru kabisa. Usisahau ku press that button ya kusubscribe na notification button. At least our next event, at least utakuwa updated very fast. Na ukiona jina yako hapo, tafadhali comment, tupa comment. Hebu angalia kwa list, ukiona tu jina yako hapo, tafadhali comment, my fellow hikers. Nawashukuru na nawashukuru zaidi, mlifanya hii siku ikakuwa njema na njema zaidi. Asanteni sana, mimi wenu The Highland King.